Wakulima kutoka vijiji vinne vya kata ya Tomondo vikiwemo Lukonde na Kungwe wilayani Morogoro wameiomba serikali kuweka nguvu ya pamoja katika kuendeleza matumizi ya mbegu za asili kwa wakulima hususan walioko vijijini. Wakizungumza kwa nyakati tofauti katika maonyesho ya mazao na mbegu mbalimbali za asili yaliyofanyika katika kijiji cha Kikundi, wakulima hao wamesema mbegu za asili kama hazitaangaliwa na kupewa kipaumbele ziko mbioni kutoweka kabisa, kitu ambacho si sahihi.
Hizi mbegu za asili zinastahimili ukame. Hizi mbegu ambazo zinazoletwa za madukani za kisasa, zile mara nyingi huwa haziwezi hata kuzihifadhi. Tokea ziko shamba, zinapovunwa zinaanza wadudu wanaanza kuingia ndani ya yale mahindi kabla hata hayajavunwa kuletwa nyumbani. Kwa hiyo alafu hii mazao ya asili, yani hata kile chakula chake kina uzito na yana ubora na yanauzika kwenye masoko mengi, kwa sababu hata kwenye kilo kuna tofauti uzito wa kilo. Kwa hiyo sisi kwetu inatuletea mafanikio makubwa sana, kwa sababu hizi mbegu tunazoambiwa za kisasa pamoja ziwe na mavuno mengi, lakini zina gharama nyingi ambazo unatakiwa utumie makemiko upande nani kisasa. Lakini hizi mbegu zetu za asili tunapanda kwa hatua tunazozijua si wenyewe na tunavuna mazao ya kutosha kabisa.
Mbegu za asili ni mbegu nzuri zinazoimarisha miili ya binadamu, lakini pia zinatunza mazingira. Unapokula mbegu za asili, mahindi na jamii za mboga, mwili wako unakuwa mzuri na hupatwi na magonjwa madogo madogo, lakini pia unatunza mazingira kwa sababu kilimo cha asili hakihitaji kuchoma moto na kilimo cha asili hakihitaji kemikali za dukani. Hivyo basi tunahamasisha watu walime kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kilimo cha asili mbolea hazina gharama kubwa, gharama zake ni mambo ya asili, yani wanyama, majani ndio mbolea zake, lakini pia na tiba zake za asili hapo hapo ni majani, mwarovera.
Maana ya mbegu za asili? Mbegu za asili ni zile mbegu ambazo zilikuwa zinapatikana zamani, enzi za mababu zetu na mabibi zetu. Kwa sasa watu wengi tulikuwa tunanunua mbegu za dukani ambazo hazina tija kwenye miili yetu, lakini mbegu za asili kubwa zaidi kwanza zina tija na hazina magonjwa. Lakini zile mbegu za madukani mara nyingi huwa unashauriwa utumie sijui mambolea manini manini, lakini hizi mbegu za asili zinavumilia ukame, faida kwanza. Lakini faida ya pili, kuleta tija na vitamini muhimu kwenye miili yetu. Kwa hiyo nawashauri kama makamu mwenyekiti, kama diwani wa kata ya Tomondo, tubadilike, tutumie mbegu za asili kutokana na mafunzo haya ya watu wa PELUM.
Kwa upande wake, afisa programu jinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi kutoka PELUM Tanzania, Anna Malwa, amesema lengo la kufanya maonyesho hayo ya mbegu za asili ni kuonyesha namna gani mbegu hizo zinaweza kuwasaidia wakulima kulima kwa tija na kujikwamua kiuchumi.
Lengo la kufanya maonyesho haya ya mbegu ni kuhamasisha jamii iendelee kutumia mbegu za asili pamoja na mbinu mbalimbali za kilimo ekolojia. Tunatambua kwamba mbegu hizi ni mbegu ambazo kwanza ziko katika hatari ya kupotea, lakini ni mbegu ambazo zinatumiwa na wakulima wengi. Na ukiangalia sasa hivi katika changamoto hii kubwa ya mabadiliko ya tabia ya nchi, mbegu hizi za kisasa zimeonekana kufanya vizuri, mbegu hizi za asili zimeonekana kufanya vizuri zaidi ukilinganisha na mbegu zingine. Na tunaiasa jamii iendelee kutumia mbegu hizi za asili kwa sababu ni mbegu ambazo kwanza zinaendana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia zina virutubisho vingi hasa katika kujenga mwili. Kwa hiyo tunapotumia mbegu hizi za asili tunasaidia sana katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuweka uhakika wa chakula. Tunajua kwamba katika Tanzania hii asilimia kubwa ya wakulima ni wakulima wadogo, na kwa kutumia wakulima hawa wadogo kama taifa limeweza kuzalisha na tumekuwa na uhakika wa chakula kwa kutumia mbinu hizi hizi ambazo zinazalishwa na wakulima wadogo. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, sisi kama shirika la PELUM tumekuwa tukihamasisha sana katika kutumia mbegu za asili, lakini pia kutumia mbinu mbalimbali za kilimo ekolojia kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini kuwezesha wakulima wadogo, kwa sababu mbegu hizi zinatumia gharama nafuu kwa sababu zinapatikana hapo hapo, lakini pia zinaendana na mabadiliko ya tabia nchi yaliyoko hapo hapo.
Wakulima hawa wanapata mafunzo mbalimbali ya kiikolojia kutoka katika shirika la PELUM Tanzania. Hapo awali ukitizama kuna wale ambao walikuwa wanalima katika shughuli za kilimo pamoja na ufugaji, mbinu za ulimaji zilikuwa zipo chini sana, tofauti na sasa hivi baada ya kupata mafunzo. Vile vile pamoja na katika utunzaji wa mazingira, katika afya zao, tunawahimiza sana wasitumie hizi kemikali, vitu ambavyo vinaweza vikaathiri katika afya zao.
Tunadili sana na mbegu za asili ambazo zina virutubisho sahihi kwa ajili ya wao kuboresha afya zao na kadhalika, ambavyo ilikuwa ni tofauti na mwanzo. Kwa hiyo mradi umeweza kuwasaidia sana katika uzalishaji kwa ujumla, hususan katika mbinu mbalimbali za ulimaji, mfano upandaji wa nafasi, kwa sababu kipindi cha nyuma ukuta mkulima anapanda mahindi aina tofauti tofauti ya mazao kwenye shimo moja, tofauti na sasa hivi. Mkulima alikuwa anapanda pasipo kutumia nafasi. Mkulima eka mbili anapanda kwa siku moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wamejaribu, wamebadilika, wameongezeka. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa na mengi yanazidi kutokea.